Wahenga waliposema mwili haujengwi kwa matofali walikuwa na maana kubwa na ni fumbo ambalo inahitajika umakini katika kulifumbua. Wajenzi wanapotaka kujenga nyumba huhitaji vifaa vingi ili kuifanya nyumba kuwa na muonekano mzuri. Je, mwili hujengwa na vifaa gani? Matunda ni mojawapo ya vifaa ambavyo hufanya mwili kuwa na nguvu, kuwa imara, ngozi kuwa na muonekano mzuri, pamoja na kuufanya mwili kuwa na afya bora. Watu wengi hupenda matunda kutokana na ladha yake, rangi na hata muonekano wake, bila ya kuelewa kuwa yana msaada mkubwa katika kuujenga mwili wetu. Mtazamaji wa Zinjibartv, makala hii itakupa fursa ya kuelewa faida 10 za ulaji wa tango kila siku ndani ya mwili wa binadamu. Tango ni chanzo kizuri cha vitamin B. Asilimia 95 ya tango ni maji, hivyo huupa mwili maji na kusaidia kuondoa sumu mwilini, kwani pia lina vitamin karibu zote ambazo mwili huhitaji kila siku. Pia tango hutumika kwenye matunzo ya ngozi, ambapo huwekwa machoni na kuondoa vimbe, hasa kwa watu ambao umri umeanza kusonga. Pia lina silicon na sulfa ambazo husaidia ukuaji wa nywele. Tango lina virutubisho vingi ambapo kulingana na tafiti mbalimbali za magonjwa ya kansa, tango husaidia kupunguza athari ya kansa ya matiti, kansa ya mifuko ya mayai kwa wanawake, kansa ya kizazi kwa wanawake na kansa ya tezi dume kwa wanaume. Tango husaidia kuondoa harufu mbaya kinywani. Tango huondoa hangover kwa watumiaji wa pombe, kwani ina vitamin B ambazo husaidia kupunguza ukali wa maumivu ya kichwa pale unapoamka asubuhi, ila unatakiwa kula kabla ya kulala ili uamke ukiwa vizuri. Kutokana na kiasi kidogo cha sukari kilichopo kwenye tango na kiasi kikubwa cha maji, hivyo tango ni tunda sahihi kukusaidia upungue uzito. Kiasi cha maji kilichopo kwenye tango na kambakamba zake husaidia mwili kuondoa sumu katika mfumo wa chakula na kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Pia unapokula tango kila siku hukusaidia wewe mwenye choo kigumu au usiyepata choo kabisa kwa muda mrefu kuondokana na tatizo hilo. Tango husaidia wagonjwa wa kisukari kwa sababu tango lina homoni ambayo huhitajika kwenye chembechembe za kongosho ili kuweza kutengeneza insulin kwa lengo la kudhibiti kiwango cha sukari. Pia hupunguza mafuta kwenye mishipa ya damu na kudhibiti shinikizo la damu aina zote mbili, yani low and high blood pressure. Pia tango ni chanzo kizuri cha silika ambayo inafahamika kusaidia afya ya viungo kwa kuimarisha viunganishi vya viungo. Tango ina vitamin A, vitamin B1, vitamin C na vitamin D pamoja na vitamin B6, foleti, calcium, magnesium na potassium ambavyo hufanya tango linapochanganywa na juisi ya karoti huweza kutibu goti na baridi ya yabisi kwa kupunguza kiwango cha tindikali kwenye mkojo. Kutokana na maji na virutubisho vilivyomo kwenye tango, tunda hili husaidia kupunguza homa pale inapopanda. Ulaji wa matunda na vyakula vyenye kiwango kikubwa cha potassium ni muhimu sana kwa sababu huwezesha moyo kupiga mapigo katika hali ya kawaida. Hivyo tango humsaidia mtu mwenye tatizo la moyo, shinikizo la chini la damu na pia kwa mtu asiye na tatizo la moyo ili kuimarisha ufanyaji kazi bora wa moyo. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Msimulizi wa makala hii Uwesia Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.